Na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuhitimisha semina yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuhitimisha kwa ushindi. Mungu tayari ameshafanya na leo ni siku ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa na uhakika wa ushindi wamshangilie Bwana, wamshangilie Bwana, wamshangilie Bwana, wamshangilie Yesu, wamshangilie Bwana. Bwana asifiwe. Tunamalizia na ujumbe unaosema tulianza na hofu, Mungu ameshatuondolea hofu. Sasa hivi ni majasiri, ni majasiri kama simba, hatutaogopa Goliathi yoyote atakayekatiza mbele yetu. Tunasema hautaki kusimama mbele yangu, mimi ni jasiri kama simba. Bwana asifiwe. Siku ya leo tutajifunza somo linalosema usimwekee Mungu mipaka, mwache afanye mwenyewe. Bwana asifiwe. Tusimwekee Mungu mipaka, tumwache afanyaje? Afanye yeye mwenyewe. Anajua atafanya. Praise wameimba, hatujui atendavyo, hatujui afanyavyo, ila sisi tunachojua ni nini? Vimeamrishwa, vimeshakamilika. Hatumfundishi Mungu kazi ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Na sisi hatujui Mungu atafanyaje, na haujui kwenye hilo jambo ambalo unapitia Mungu atatendaje, lakini sisi tunachojua na kuelewa ni kwamba vyote vilivyoamrishwa na Mungu vimeshakamilika. Bwana asifiwe sana, kwa sababu yuko Mungu ambaye atoaye amri. Akisema shetani achia maisha ya watoto wangu, lazima shetani aachie, na lazima chochote kikamilike, kwa sababu yuko Mungu aliyemaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona habari za Naamani. Naamani alikuwa jemedari kwenye taifa la nini? La Shamu. Aliheshimika na kuogopwa na watu wa taifa lile, si ndivyo? Watu walikuwa wanamuogopa Naamani na alikuwa na heshima. Lakini tatizo, Naamani alikuwa na nini? Na ukoma. Bwana asifiwe. Naamani alikuwa na ukoma. Pamoja na heshima yake kwenye taifa la Shamu, lakini alikuwa na ukoma na alitengwa. Bwana asifiwe. Alitengwa kwenye lile taifa la Shamu. Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda. Tena alikuwa mtu hodari sana wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Ukoma ulikuwa ni tatizo la kwanza la Naamani. Katika nyakati hizo wenye ukoma walikuwa wanatengwa mbali. Bwana asifiwe sana. Kwenye hizo nyakati wenye ukoma walikuwa wanafanyaje? Wanatengwa mbali na watu wengine, hata awe maarufu au muhimu kiasi gani, hili ilikuwa haliwapeleki. Huenda tatizo hili lilimsababishia usumbufu mkubwa, huenda lilimfanya kudharauliwa na watu wengine, huenda lilimfanya kuonekana kama mchafu mwenye mikosi, na huenda lilimkosesha amani sana. Bwana asifiwe sana. Kwa changamoto ya ukoma kwa Naamani ilisababisha watu wamtenge pamoja na umaarufu wake. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba alikuwa jemedari wa vita katika taifa la Shamu na heshima yake, lakini changamoto ya ukoma ilimfanya wamtenge.
Bwana asifiwe sana. Hata kama alikuwa na heshima kiasi gani, lakini ile changamoto aliyokuwa nayo watu walimtenga. Na pengine wewe unapitia changamoto, watu wako mbali na wewe, watu wamekuwa mbali na wewe, wamekutenga. Kwenye discussion zao hawakuiti, sema wewe atakuja kukuchangia kitu gani. Huo ni ukoma, na huo ukoma leo lazima uondoke. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna atakayetengwa, hakuna atakayedharauliwa. Ni wakati wa Mungu kukuheshimisha, ni wakati wa Mungu kukurudishia heshima yako. Bwana asifiwe sana. Hatujui atarudisha kwa namna gani, lakini sisi tunajua heshima zetu zitarudi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na tatizo la pili na kubwa kuliko la kwanza alikuwa nalo Naamani ni kiburi. Tatizo hili lilionekana pale alipofika kwa Elisha. Alitegemea Elisha atakuja mbele yake amwinamie na kuonesha heshima yake. Badala yake Elisha akamtuma mtumishi wake mahali, akamtuma mtumishi wake. Alitegemea Elisha atakuja amwekee mkono mahali penye ugonjwa na kuomba kwa jina la Bwana Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kwanza kwa kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza. Alipata naomba asome haraka haraka ili tuende na picha kamili. Alipata naomba aende na spidi.
Neno la Mungu linasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za Bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Amen.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walipokuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Mstari wa 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea ujumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako na nyama sorry, mstari wa 10. Naye Elisha akapelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha Mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi kwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, ni bora kuliko si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe kwa kuwa safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Naamani alitegemea kwamba ataombewa kwa jina la nini? La Bwana Mungu, na kumshika mshika sehemu zenye ukoma na kufanyaje? Na kumponya. Alitegemea atafanya hivyo Elisha. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye akawatuma watu akamwambia mwambie ajichove kwenye mto Yordani mara ngapi? Mara saba. Kwa mawazo ya Naamani alijua kwamba mtumishi wa Mungu atamuombea, si ndivyo? Ili apone. Lakini kumbe Mungu wetu hayupo. Kwa Naamani alipopelekewa habari za kwenda kujichova kwenye mto Yordani akafanyaje? Akakasirika. Bwana asifiwe sana. Naamani alikasirika. Akasema mimi nilizani ataniambia ataniombea kwa jina la Bwana Mungu na kunishikashika sehemu zenye ukoma na kuniponya. Kumbe sio hivyo. Alivyowaza yeye sivyo alivyowaza Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe pale kwenye mto Yordani ndio kulikuwa na uponyaji wake, mpaka akampangia baadhi ya mito ambayo anaweza akaenda akajichova. Alikuwa anaangalia na usafi wa mito. Bwana asifiwe sana. Pengine walikupaka uchafu, lakini Mungu anataka kukutoa huko huko kwenye uchafu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Muda mwingine unafanikishwa, lazima upite kwenye kutumika, kwenye kudharaulika. Bwana asifiwe sana. Lazima upitie dharau.
Kabisa.
Kwa hiyo katikati ya dharau, Mungu yupo anataka kujitolea utukufu kwenye hizo hizo dharau ambazo watu wanakuwekea. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kujitolea utukufu. Usione Mungu amekuacha, lakini Mungu anataka upite ili yeye ajitolee utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Naamani alikasirika. Watumishi wake wakambembeleza. Akamwambia nenda kwa jichove. Na alipokubali akafanyaje? Akajichova, akatakasika. Mungu akamponya ukoma. Tunaona nini? Ni kwamba Naamani alitegemea ili mimi nipone ukoma ni lazima nifanyaje? Niombewe. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu aliandaa uponyaji kwa namna nyingine tofauti. Bwana asifiwe. Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo mwache Mungu atende mwenyewe kwenye maisha yako. Unapompangia Mungu unahamisha hatima yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumwache Mungu atende yeye mwenyewe kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tusome Isaya 66 mstari wa 9 kama sijakosea. Nitasoma mwenyewe hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kitu kingine kwa upande wa wanawake, unaweza ukaenda hospitalini, umefika kipindi unataka kuconceive, taka Mungu akupe mtoto, ukapewa majibu negative kwamba wewe hauta conceive. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe hautaweza kuconceive. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe hautaweza kupokea mimba. Lakini jua kwamba hao ni wataalamu, si ndivyo? Sayansi hufika mwisho, lakini Mungu yani pale sayansi inapofika mwisho, yeye Mungu ndo anaanza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale wanadamu wanaposema kwamba utakuwa kitu fulani, lakini Mungu hakuwazii huko, au wanaokuwazia huko ni wanadamu tu. Lakini mpango wa Mungu ni mkubwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuambiwa kwamba hautaweza kubeba mimba. Bwana asifiwe sana. Ondoka. Hata ambao mnatarajia kupata watoto, mwingie kwenye ndoa.
Ondoka na hii ujumbe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishai nilifunge tumbo? Asema Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu amekupa ndio ujauzito, unakuta umepata ujauzito, kama shetani ameweka vizuizi usijifungue salama, yeye Mungu anasema mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Mimi nizalishe nilifunge tumbo? Kwa Mungu amesema hawezi kufanyaje? Kufunga tumbo.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tegemea kuona watoto wa kike kwa wa kiume kwenye familia yako. Bwana asifiwe sana. Tegemea kuona watoto. Hayuko Mungu ambaye anaweza kufunga tumbo. Yeye Mungu amesema mimi nizalishaye nilifunge tumbo, asema Bwana Mungu wako.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilisimuliaga ushuhuda kipindi niko jeshini. Kuna mwanajeshi mmoja aliokoka, nadhani mtakuwa mmeshausikia. Alikuwa ameokoka. Sasa kule jeshini wakawa wanamdharau sana Mungu ambaye anamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanamdharau. Kila siku akampa tu gari. Kama unaweza kuendesha gari, endesha hili gari. Lile gari wakalitoa nini? Wakalitoa engine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mawazo yao kwamba ataenda kuaibika, si ndivyo? Na wamdharau Mungu ambaye anamtumikia. Walishamdharau Mungu ambaye anamtumikia. Kwa nataka kuhakikisha huyu ataweza kuendesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia dharau, kumbe Mungu ameiandaa ile dharau, kuna ushindi wako katikati ya hiyo dharau. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ambao wananielewa wangekuwa wamemshangilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katikati ya hiyo dharau, katikati ya huo uchafu ambao amekupaka, ndiko kuna ushindi wako. Bwana asifiwe sana. Na ushindi wako lazima upatikane kuanzia sasa, si kesho wala kesho kutwa wala mwakani wala baada ya miaka 20, ni kuanzia sasa.
Amina.
Bwana asifiwe. Wakampa ile gari, wakalitoa nje, wakaanza kumcheka, lakini Mungu aliwashangaza kuona gari linaenda.
Amina.
Kwa mawazo ya wanadamu si kama mawazo ya Mungu.
Ndi.
Walitegemea kwamba wanadamu ili gari liweze kwenda lazima liwe na nini? Na engine. Lakini Mungu wetu yuko juu, kwa sababu yeye ndiye alimpa mwanadamu akili ya kutengeneza hiyo engine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama amempa mwanadamu akili ya kutengeneza engine, ndio yeye anaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Na alifanya akawaibisha wale watu. Bwana asifiwe sana. Na wengine waliokoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya haangalii mazingira unaopitia. Bwana asifiwe sana. Usimwekee Mungu mipaka. Mwambie Mungu, mimi mbona sijasoma, naingia kwenye mtihani sijui chochote, lakini Yesu anaenda kukufaulisha pamoja hujasoma, lakini Mungu anaenda kufanya. Bwana asifiwe. Pengine unaumwa, usiahirishe mwaka. Bwana asifiwe. Usiahirishe mwaka. Usisubutu kuahirisha mwaka. Pamoja na huo udhaifu wako, Mungu ana njia yake ambayo anaenda kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusimwekee Mungu mipaka kwa sababu mimi naumwa, sitaweza kwenda kufanya vizuri, lakini yuko Mungu anayeenda kukusaidia ukafanya vizuri tofauti na ungekuwa mzima. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu tusimwekee mipaka. Anapotaka kutenda, tumwache atende mwenyewe. Anapotaka kuponya, tumwache aponye mwenyewe. Naweza ukawa umepata taarifa mbaya ya ugonjwa ambao huwezi kupona, labda kansa, labda kisukari, labda ukimwi. Lakini tusijaribu kumwekea Mungu mipaka. Hayo magonjwa yuko Mungu ambaye anaweza kuponya. Bwana asifiwe sana. Mungu hajaanza kuponya leo. Mungu hajaanza kutenda leo. Mungu alianza kutenda toka enzi hizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaogopa nini? Kisukari. Kisukari kitakuwa. Kansa itakuwa. Ndugu yako atakufa kwa kisukari. Hakuna ambaye atakufa. Hatutakufa bali tutaishi ili tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tufungue Yeremia 29 mstari wa 11. 29 mstari wa 11 Yeremia.
Yeremia 29:11 Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema anajua mawazo anatuwazia sisi. Kwa hiyo tusimwekee Mungu mipaka. Yeye anajua utapitaje. Bwana asifiwe sana. Yeye anajua utaishije. Yeye anajua utavaaje. Yeye anajua utakulaje. Yeye anajua watoto wako watasoma vipi. Yeye anajua atakufanikisha vipi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa tumaini nyinyi siku zenu za mwisho. Pale unapofika mwisho, Yesu ameandaa tumaini. Bwana asifiwe sana. Pengine ulishafika mwisho ukasema semester zote nimefeli, lakini hii nitaweza kweli. Bwana ameandaa tumaini. Bwana ameandaa tumaini. Bwana ameandaa tumaini. Ameandaa tumaini kwenye biashara yako, kwenye semester yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako. Hautaaibika.
Amina. Asante Yesu.
Yeye anasema tu, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Amen.
Mungu ameshakwisha kusikia. Mungu ameshakwisha kusikia maombi yetu.
Amen.
Mungu ameshakwisha kusikia. Mungu ameshakwisha kusikia. Mungu ameshakwisha kusikia. Natamani umshangilie Mungu. Natamani umwambie Mungu asante, maana umeshajibu maombi yangu, maana umeshasikia kilio changu, maana umeshanijibu. Bwana asifiwe.
Amen. Asante Yesu.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wote, nami nitaonekana kwenu. Mungu ataenda kuonekana kwenye biashara yako. Mungu ataenda kuonekana kwenye masomo yako. Mungu ataenda kukuonekania kwenye semester hii. Wewe utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Bwana asifiwe sana. Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Utakuwa juu, hautakuwa chini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutegemee kumuona Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Na Mungu ameshajionekania sasa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Mungu ameshaonekana kuanzia sasa.
Amina. Amina.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nitawarudishia watu wangu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana asifiwe. Kwa Bwana atatuonekania, tusiwe na mashaka.
Amina. Mm.
Tusome Isaya 58 mstari wa 8 mpaka wa 9. Nasoma 58 mstari wa 8 mpaka wa 9. Tasoma 55, Isaya 55. 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. Nitasoma. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Tulitegemea ili niweze kuvuka sehemu fulani lazima niwe na kitu fulani. Na wakati mwingine tunakuja kwa Mungu tuna majibu. Si ndivyo? Tunakuja tuna majibu. Njoo kwa Mungu hauna chochote. Bwana asifiwe sana. Ambia Mungu wewe ndio wakunipa majibu. Unakuja kwa Mungu labda naambia Mungu naomba unisomeshe. Umeshamwanza labda atanisomesha mjomba, ba mkubwa. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu hajaandaa huyo mtu kukusomesha. Changana kusomesha, baadaye msaada wake unageuka. Lakini kama ukimwachia Mungu afanye, usipomwekea mipaka, Mungu atakuinulia mtu sahihi kwenye safari yako. Utaanza safari yako na kumaliza salama. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ulimwachia Mungu. Na mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Akili za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu hazipimiki. Sio kama njia zetu. Naweza nikasema nipite njia hii, lakini Mungu anakuambia usipite njia hii. Pengine walikutegea mitego. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuambia usipite, pita huku. Lakini muda mwingine tunaweza tukawa migumu ya mioyo, si ndivyo? Mioyo yetu ikawa migumu, tukapita kule tukakutana na matatizo. Lakini Mungu anakuambia usipite, kwa sababu njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usimwekee Mungu mipaka.
Mwache yeye afanye, kwa sababu mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu, na njia zake hazichunguziki. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu yako juu sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa njia za Mungu hazichunguziki. Mtu anaweza kumwekea Mungu mipaka kwa maneno ya kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Lakini pia mtu anaweza kumwekea Mungu mipaka kwa jinsi vile ajionavyo nafsini mwake. Utasoma kwa muda wako kuna kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Biblia inasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaweza kusema mimi ni wa kufeli tu, na utafeli. Bwana asifiwe sana. Mimi ni wa kufeli kwa sababu umejiona mimi ni wa kufeli. Unazuia hatima ya Mungu kuna nini kutimia. Sasa mimi ni wa biashara hii tu, nitakufa na biashara hii. Na kweli utakufa na biashara hiyo. Mimi nitakufa maskini tu, na utakufa maskini. Lakini kuanzia leo tujione ni matajiri. Bwana asifiwe sana. Tujione tuna akili. Safu sio za kwetu, safu sio za kwetu, carry over sio za kwetu, si sio za kwetu. Bwana asifiwe sana. Wala B plain ni sisi wa A na B plus tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amina.
Jione mtu wa mafanikio.
Napokea.
Jione mtu wa mafanikio.
Amina.
Jione mtu wa kufaulu.
Amen.
Jione mtu wa kufanikiwa. Jione mtu wa kumiliki biashara kubwa. Jione mtu wa kumiliki makampuni. Bwana asifiwe. Jione mtu wa kumiliki nyumba na majumba. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa ni mpango wa kumiliki chumba cha kupanga, kuanzia leo jione mtu wa kujenga. Mwambie Mungu, mimi ninajenga, mimi nitajenga, mimi nitamiliki nyumba, sio nyumba moja, zaidi ya nyumba moja, na mimi nitamiliki viwanja, sio zaidi ya kimoja, zaidi ya kimoja. Bwana asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Usimwekee Mungu mipaka.
Amen.
Usijione wewe ni wa kushindwa. Wewe ni mshindi katika washindi. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuchagua wewe. Kwa nini hakuwachagua wengine?
Kweli.
Amekuchagua wewe. Anajua kuna kitu cha thamani ndani yako. Usijidharau.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaweza kumwekea Mungu mipaka kwa kutomwamini yeye au kukosa imani kwa Mungu. Maana Ibrania 11 mstari wa kwanza inasema imani kulikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Kwa sisi tunamwamini Mungu kwamba Mungu atafanya vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunamwamini Mungu kwamba atafanya. Semista hii itakuwa ni semista ya ushindi. Muhula huu utakuwa ni muhula wa ushindi kwenye biashara zetu, kwa watoto wetu, kwa familia zetu, kwa ndoa zetu. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni sehemu ya ushindi kwetu. Semista ya ushindi. Tunaweka imani. Maana bila imani hatuwezi kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Kwa imani ni kuwa na hakika. Kwa tunahamisha kile kitu ambacho Mungu ameanza kutufanyia kwenye maisha yetu, ni kwa sababu hatumwamini yeye. Tunamwekea mipaka. Sasa hiki kitu mimi ni kweli nipate, hey, miaka yote natembea na B plan, yani ninatembea na C nikifaulu sana na B plan. Hapana. Tegemea kuona tofauti kwenye hii semester. Bwana asifiwe sana. Tegemea kuona tofauti. Na ndio maana Mungu anazungumza kwa habari ya imani. Tunaweza tukawa tumefundishana sana, lakini kama muamini Mungu havitatimia. Bwana asifiwe sana. Lakini kama unamwamini Mungu, Mungu ameshafanya. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana kwa macho ya nyama.
Amina, amina, amina.
Hapa tunaona jengo kubwa, ndio? Si ndivyo? Tunaona jengo kubwa mahali hapa kwa sababu tunamwamini nani? Tunamwamini Mungu na tumeweka imani zetu kwa Mungu. Na kama tukimwamini Mungu lazima yote yatokee. Hatutakuwa na safu mbili, tutakuwa na safu zaidi ya mbili. Hatutakaa hivi kama tulivyokaa, tutatawanyika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutatawanyika zaidi ya hapa tulipokaa.
Mm. Tunapokea.
Bwana asifiwe sana. Kwa tegemea unapokuja, hata kama ukija kwa bahati mbaya, tegemea utakuta mabadiliko.
Mm.
Unapoondoka mahali hapa hautapata hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Ukija unakuta mabadiliko. Hautakuta hizi safu mbili, hizi kola mbili hautazikuta.
Mm.
Bwana asifiwe. Utakuta kola zaidi ya mbili.
Amina.
Sio mbili tu, hata kola 8. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunamwamini Mungu wa makubwa. Tunamwamini Mungu, tumeweka imani yake kwake, tumeweka imani yetu kwake, kwa sababu tunaamini Mungu anaweza kufanya. Fedha na dhahabu ni mali yake. Hatuwezi kusema tutapata wapi pesa, lakini njia za Mungu ziko juu sana.
Mm.
Anajua mimi Jiachie. Bwana asifiwe sana. Pengine mtu anaweza kategemea kwamba tuna wafadhili. Kuna mtu nilipoposti picha ya madhabahu akaniambia umepata wafadhili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wafadhili ni sisi wenyewe.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Wafadhili ni sisi wenyewe. Mungu anajua kazi yake itaendaje.
Amen. Amen.
Hata wewe ukinyamaza kimya, Mungu atainua hata watu wengine. Bwana asifiwe sana. Watamtumikia, watafanya kila ambacho Mungu amewambia afanye. Wewe utanyamaza kimya, lakini ukinyamaza kimya, Mungu hatanyamaza kimya, kwa sababu Mungu anataka aone nyumba yake ikikaa kwenye hali ya kupendeza. Zitafakarini njia zenu, mkapande milimani, mkailete miti, mkaijenge nyumba hii, nami nitaifurahia. Kwa kama furaha ya Mungu itakuwa mahali hapa, maisha yako itakuwa ya furaha. Bwana asifiwe sana. Kama furaha ya Mungu itakuwa mahali hapa, masomo yako itakuwa na furaha, biashara yako itakuwa ya furaha. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Mnawezaje kukaa nyumba zenye mapambo, zenye kupendeza, iwapo nyumba hii yakaa hali ya kuharibika? Unauzuia moyo wako, unamwekea Mungu mipaka kwamba mimi siwezi nitoe Mungu nifanye hiki kitu, nitoe hiki nifanye hiki kitu. Hapana. Tumika kwa Mungu.
Mm.
Usimwekee Mungu mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tusimwekee Mungu mipaka, tumwache atende mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa kwenye maisha yetu tusimwekee Mungu mipaka. Mungu ameshafanya, Mungu ameshatenda, Mungu ameshajibu. Ni sasa sisi kumwambia Mungu tenda kwenye njia yoyote ambayo unataka kutenda, tenda. Mimi niko tayari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo soma kama mwanafunzi, soma kama mfanya biashara, fanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni mwajiriwa, tumika kwenye kazi yako.
Amen.
Kuna muda mishahara yetu haitoshi, si ndivyo? Bumu hazitoshi. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu ana njia yake nyingine ya kukulisha, ana njia yake nyingine ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama walimu wamesema tutakamata watu wengi, lakini unaambia Mungu, katika wale ambao watapita na mimi nikawe mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikawe mmoja wapo. Hata kama wakipita watu 10, na mimi nikawe ndani ya wale watu 10. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wataitwa kwenye interview, watapata kazi. Hata kama nafasi ni 2 na wameomba watu zaidi ya 5,000, amini kwenye zile nafasi. Sina connection, lakini ninakutegemea Mungu ambao utafika kule na kuniwakilisha na kulisemea jina langu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukashangaa umeomba huna connection yoyote.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Hauna connection. Nasema ndo sisi ni wale tuliosaidiwa na nani? Na Bwana.
Mm.
Hauna connection, hauna mtu ambaye atakusemea. Kumbuka watu wenye connection nao wao hawapitagi kwenye interview nyingine. Bwana asifiwe sana. Wanashindwa. Nakuta mtu amepambana na connection, lakini kumbe kuna mtu ambaye Mungu amemchagua. Amesema nyinyi mtapambana na connection, lakini mimi nitawakamata hao watu ambao wanapanga haya majina. Bwana asifiwe sana. Nitakamata hao watu. Bwana asifiwe. Nitaziba. Yaani anaweza kaona jina la mtu ambaye amefanyia connection, kumbe ni jina lako wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa akili za Mungu ziko juu sana. Tusimwekee Mungu mipaka.
Mm.
Unaweza ukatoka mtihani wa interview ukasema mimi nimeshaharibu. Bwana asifiwe sana. Mimi au mtihani unavyoona nimeshafeli. Lakini wewe unajiona umefeli. Mungu akuone umefeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusimwekee Mungu mipaka. Kwenye maeneo ya kazi tusimwekee Mungu mipaka. Mungu anaweza akakupa kitengo. Ambia mimi sikutaka hiki kitengo, nilitaka kitengo kingine. Tumika kwenye hiko kitengo. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza akakuinua kwenye hiko kitengo ambacho anadharaulika wengine, lakini Mungu akakupandisha utukufu mpaka utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutaki kumwekea Mungu mipaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana?
Amen.
Kuondoka leo tunamshukuru Mungu. Ambia Mungu umeshafanya.
Mm.
Lakini Mungu, sitaki nikuwekee mipaka.
Amen.
Sitaki nikuwekee mipaka kwenye maisha yangu.
Kweli.
Najua wewe umeshafanya.
Mm.
Wewe umetenda. Mimi nimeshafaulu. Ni wajibu wangu kwenda kusoma. Hata kama sitaweza Mungu, lakini umeona nia ya kusoma ndani yangu, Mungu anahitaji univushe. Kwenye ile October conference, sijui September, ila kufanya SAP nisiwepo. Kati ya wale ambao watakuja kufanya SAP, mimi nisiwepo. Kwa sababu ninakutumaini wewe. Sijui itakuwaje.
Unaweza ukafanya mtihani vibaya, ukaingia ukaona umeboronga, lakini Mungu akasema, unakuta kule wakafanya marking, matokeo yakaja yako chini. Nakuta kuna wengine, unakuta kuna pande mbili, wengine wanasema tuwapandishe hivyo hivi. Tuwakamate watu, watu waje tu. Wapite watu wenye vigezo. Lakini hata kama hauna kigezo, yuko Mungu ambaye anaweza kwenda kukupa kigezo. Bwana asifiwe sana. Kama wakisema kwamba tuwabakize watu fulani, Mungu ataenda kusaidia. Mungu ataenda kuingilia kati. Watajadili hawa watu, hapana, watu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu ni wengi, ngoja tuwapitishe. Na wataopitishwa kwenye wale watu wengi, wewe ukawa mmoja wapo. Bwana asifiwe sana. Wewe ukawa mmoja wapo. Kwa kama shetani alienda kuzuia kule mbele, lazima aachie. Bwana asifiwe sana. Lazima aachie. Sisi ni washindi. Sisi tumeshafaulu. Sisi Mungu ameshatutumia. Bwana asifiwe sana. Mungu ameandaa malaika, ameshatusafishia njia. Ni sisi saa ya kupita kwa ushindi. Tunamaliza kwa ushindi. Kwa sababu tunajua Mungu amefanyaje? Amefanya. Mwambie jirani yako Mungu ameshakwisha kufanya. Mwambie Mungu ameshakwisha kufanya. Mungu ameshakwisha kutenda. Usimwekee Mungu mipaka.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Mungu ananiambia tushare tena hizi baraka siku ya leo. Tulishare Ijumaa. Lazima tushare leo. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati sura 28. Ambao una Biblia, fungua Biblia. Ninachokuwa nakisema hata kama una Biblia, ila ninachokuwa nakisema nikimaliza tu mstari unasema amen.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Amen ya kishindo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tuanze ilisema amen.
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 Najua umefunga lakini jitie nguvu. Sema amen.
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 Kwa nikimaliza kusoma unaitikia, unasema napokea. Sema amen.
Amina.
Napokea hizi baraka.
Amen.
Napokea hizi baraka kwenye biashara yangu.
Yeah.
Napokea hizi baraka kwenye masomo yangu. Napokea hizi baraka.